Court orders must be obeyed, however unpalatable they are.
Alhamisi asubuhi na siku yao ilianzia mahakamani ambapo maafisa wa KMPDU almaarufu CBA 7 walifika kupokea hukumu yao. Na kabla ya hayo, jaji wa mahakama hiyo Hellen Wasilwa akachukua fursa hiyo kuwapa msomo,
My heart also bleeds for the many Kenyans out there who are suffering and who are dying. And my duty as a court is to protect and preserve the rule of law. The duty of the doctors is to preserve and protect lives.
akitaja mgomo huo kuwa kinyume cha sheria kwani mkataba wanaodai kutekelezwa haujasajiliwa mahakamani.
There is no CBA. And let me speak for the Kenyans today to know that there is no CBA that you are talking about, because this court has not registered any CBA. So I don't know which paper you are waving around saying that CBA, CBA.
Nyuso zao zikaonyesha hofu ya kifungo, ukali wa kawaida ulionekana kufifia kwa muda, na walipopewa fursa ya kujitetea
I plead with the court that it be lenient on me and give me a lighter sentence, and also to be able to enable me to continue negotiating.
And in democracy, where majority prevails, unfortunately, my hands are tied.
Sentencing me today will certainly not give me those powers.
And occasionally actually have some medical conditions.
ikafuata hukumu.
I sentence you for 1 month in jail, suspended sentence, which will fall down. The sentence is hanging on your head. It will fall down on your head within 2 weeks if the strike is still on.
Maamuzi yaliyochukuliwa na ujeuri na madaktari waliofika kwa mamia katika midani ya mahakama hii wakaandamana kwa nyimbo kutoka mahakamani moja kwa moja hadi katika makao makuu ya Wizara ya Afya walipodai haki yao. Na walipofika katika eneo la Railways Club, simba aliyenyeshewa alikuwa kesha kauka. Wakamsuta jaji kwa maneno yake mahakamani.
You must clean up yourself and then you come to ask for any orders you see. But so long as you are dirty, your clients are dirty, they are stinking of sewage, they cannot come before this court and get any other orders.
For a judge of that caliber to call Dr. Sewage shows the amount of disrespect that has been transferred on her. Contempt. That is contempt. That's disrespect. And I think for that reason alone, the strike will continue.
Na sasa usemi ukabadilika kuwa hawaogopi tena kufungwa.
Huwezi ita watu sewage alafu unasema oh, endeni mfanye hivi.
Mgomo huo ulio kama donda ndugu sasa kwa Wakenya unaingia siku yake ya 44 hapo kesho, huku KMPDU ikisema inasalia kimya kusubiri kifungo cha maafisa wake. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.